Hatuna upungufu wa umeme.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba wananchi muda wote wanapata umeme. Kwa hiyo kwa upande wa Shinyanga hali imetulia mpaka sasa hivi, wananchi wote wana huduma ya umeme kwa muda wote. Yaani inamaanisha siku 7 masaa 24.
Okay. Masaa 24. Kwa makadirio mhandisi, ni kwa asilimia ngapi tumefanikiwa kuwafikishia huduma ya umeme wakazi wa mkoa wa Shinyanga?
Tuna asilimia kama 70 ya wakazi wa mkoa wa Shinyanga wamepata umeme. Sehemu kubwa kabisa hapo zimegawanyika kwa sababu kwa upande wa mjini na vijijini. Tunazungumzia asilimia 70 kwa maana kwamba asilimia zaidi ya 90 mjini wana umeme na asilimia 50 ya vijijini wana umeme. Ndio maana tunazungumzia average ya asilimia 70. Ndio.
Okay.
Na vipi kwa maendeleo ya miradi ya umeme ule wa REA vijijini imefikia asilimia ngapi?
Tuna vijiji ambavyo vijiji nadhani viko zaidi ya 500 kwa mkoa mzima, 500 na kitu, lakini ni vijiji 200 kama 46 ambavyo bado huduma haijafikiwa vyote, lakini mpaka Agosti kulingana na mkataba wa umeme vijijini, kuna wakandarasi wanaendelea kusambaza umeme ili kumalizia hivyo vijiji 246 kwa mkoa mzima.
Mm. Mm.
Okay.
Na kwa upande wa Kahama tuna mkandarasi Mchina anaendelea, anaitwa Tontani, anafanya usambazaji umeme, ana mkataba mpaka mwezi wa 8 kumalizia. Na kwa upande wa Shinyanga na Kishapu, hayo maeneo mawili tuna mkandarasi anaitwa JKT.
Mm.
Huyu ni mkandarasi Tanzania. Kwa hiyo hao ndio ambao wamepewa jukumu na mkataba na REA la kumalizia hivyo vijiji. Kwa hiyo tunategemea kulingana na mkataba mwaka huu tutakuwa tumemaliza vijiji vyote na tutakuwa sasa kwenye hiyo 100% kwamba Shinyanga ina umeme vijiji vyote na miji yote.
Asante.
Okay.
Mm.
Sawa, bado tuko hapa na tunapata maelezo kutoka kwa mhandisi Leo Mwakatobe. Kuna watu wamekuwa wakijiuliza sana. Kuna utofauti wa utaratibu wa uunganishwaji umeme kwa maana ya gharama watu vijijini na mjini.
Utofauti upo.
Ni upi huo?
Utofauti ni gharama ya uunganishwaji umeme mijini na vijijini. Kwa sasa hivi mijini gharama ya kuunganishwa umeme ni shilingi 27,000 tu vijijini.
Vijijini hiyo.
Ndio, mijini ni shilingi 320,000.
Okay.
Tunazungumzia hivyo ni kwamba sehemu zile ambazo ni ndani ya mita 30 haihitaji nguzo.
Mm.
Okay. Kwa vijijini sasa hiyo.
Kwa vijijini na mjini ndani ya mita na sasa hivi tunachofanya TANESCO tuna kupelekea kabisa nguzo kibarazani kwako.
Ndo mita 30 ambazo haihitaji nguzo.
Mhm.
Okay.
Yaani na maana kwamba ndani ya nyumba yako tunahakikisha kwamba kwenye eneo lako ndani ya mita 30 umefikiwa na nguzo ili upate kulipa hiyo 27,000.
Okay.
Kijijini hapaswi kulipia nguzo. Anapaswa kulipia tu huduma ya umeme ya kuunganishwa umeme ambao ni shilingi 27,000 pekee.
Mhm.
Okay.
Na sehemu yoyote ile hata iwe mjini hapaswi kulipia nguzo. Anachopaswa yeye ni kulipia 320,000 kwa sababu miundombinu inachofanya ni kumfikia karibu kabisa ndani ya mita 30 ili apate kuunganishiwa huduma ya umeme kwa ndani ya hizo mita 30.
Okay.
Kwa hiyo sehemu yoyote ile ambayo tunahakikisha kwamba tunapeleka huduma, tunapeleka kuhakikisha kwamba ndani ya mita 30 nguzo imemfikia ili apate kulipa aidha 320,000 kwa mjini au 27,000 kwa vijijini.
Okay. Mhandisi Mwakatobe, kuna wakati ilizuka rumors, sasa sijajua kama ni ukweli ama vipi, kwamba baadhi ya maeneo ambayo hayana nguzo kama ukitaka kuvuta umeme Mwananchi inabidi ajigharamie nguzo, na wakawa wanadai ni gharama kubwa sana kununua nguzo moja. Pengine lina ukweli kiasi gani? Ni kweli mwananchi ambaye eneo lake halijafikiwa na nguzo atakuwa ndo anunue, ama kuna utaratibu gani ambao unatumika na TANESCO?
Kwanza niondoe hiyo dhana ya kununua nguzo. Hakuna mwananchi anayenunua nguzo, wala nguzo hainunuliwi na mwananchi. TANESCO inatengeneza mradi eneo lile ili wewe kukuepusha kulipia hiyo huduma ya nguzo, sio kulipia nguzo.
Okay.
Kulipia hiyo huduma ya nguzo moja au nguzo mbili. Kwa hiyo inafanya ni kama collective mradi ambao utafanya kwamba wananchi wengi wapate huduma wa namna hiyo ambao hawako ndani ya mita 30. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anahitajiwa kulipia nguzo. Sasa kinachotokea ni kwamba miradi mingi ni bajeti. Na bajeti ni kwa mwaka. Kila mwaka tunaingia kwenye bajeti. Sasa ikitokea kwamba wewe unahitaji nguzo mbili tatu na tumekwambia kwamba tunaomba utuvumilie kidogo wakati tunatengeneza bajeti, tunatafuta bajeti au tunaiweka kwenye bajeti kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha. Sasa kuna mwananchi anataka sasa hivi umeme. Sasa hilo ni kwamba sasa wewe utaamua. Nasema bwana, kwa nini mimi nisubiri? Kuna watu wana hela.
Yeah.
Hiyo haipingiki.
Hakika bwana.
Anakwambia mimi naweza nikanani hizo nguzo mbili nikajigharamia bila kuisumbua TANESCO nianze kusubiri mradi. Na sisi tunasema tunashukuru.
Yeah.
Basi tunakupa zile gharama za kukusogezea huduma kwa nguzo mbili au nguzo moja.
Yeah.
Lakini upaswi kulipia hizo nguzo mbili kama utavumilia kusubiri bajeti kwa eneo hilo ili kukuletea huduma ya umeme jirani.
Kwa.